Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Ayoub Mohamed Mahmud amewataka wamiliki na wakazi wanaoishi karibu na fukwe kuweka utaratibu wa kusafisha fukwe hizo ili kunusuru viumbe hai wanaoishi kando kando ya fukwe na kuboresha mazingira ya kiafya katika maeneo hayo. Ayoub ametoa tamko hilo mara baada ya kukamilisha zoezi la usafi wa fukwe ya bahari ambao ulisaidiwa na waandishi wa habari pamoja na wafanyakazi wa manispaa ya Magharibi, wafanyakazi wa hoteli hiyo, polisi na wadau mbalimbali. Ayoub amepongeza utaratibu ulioanzishwa na hoteli hiyo ya Protea Ruins na amewahamasisha kuendeleza utaratibu huo na wengine ili ifikie wakati fukwe za Zanzibar ziwe safi, hasa kwa vile ni moja ya vivutio vya utalii.
Utamaduni wa kusafisha eneo la fukwe iliyopo mbele ya hoteli yao. Jambo hili ni jambo jema na ni jambo ambalo kwa kweli linapaswa kuigwa, na nitumie fursa hii kipekee niwapongeze sana kwa kuanzisha utaratibu huu. Kwa kweli, kabla sijaenda mbali, niombe kutumia nafasi hii kutoa wito kwa hoteli nyingine zote za mkoa wa Mjini Magharibi ambazo ziko pembezoni mwa fukwe za bahari waige mfano wa Protea by Marriott Mbweni Ruins Zanzibar, mfano ambao kila mwaka wao wameweka siku maalum ya kusafisha fukwe za bahari, wakiamini kuwa biashara yao ni ya utalii, na kwa sababu biashara yao ni ya utalii, maana yake ni kwamba ili biashara yao iweze kuendelea vizuri zaidi, ni lazima na fukwe za mbele ya hoteli yao nazo ziwe zinavutia na zinaweza kutumika vizuri zaidi.
Mkurugenzi wa manispaa ya Magharibi Abdallah Ali Natepe yeye anaona ipo haja kwa sasa kukagua mara kwa mara maeneo ya fukwe ili kusimamia usafi maeneo mbalimbali, huku meneja wa hoteli hiyo Nico Balindo akipongeza juhudi za serikali sambamba na kuelezea umuhimu wa kusafisha fukwe.
Ni wazi na tunatambua kuwa manispaa tunalo jukumu hilo la kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa safi, aidha kwa kufanya usafi sisi wenyewe moja kwa moja au kusimamiwa huo usafi kufanyika. Kwa hiyo nishukuru sana, na sisi tumelipokea kwa mikono miwili kualikwa kuja kufanya hili zoezi hapa, na tumelifanya kwa mafanikio makubwa leo hii.
Kwa sababu tunataka kuhamasisha jamii kwamba fukwe hakuna mwenye dhamana ya kuzisafisha kama sio sisi. Ni sisi lazima tusafishe fukwe. Kuna takataka ngumu zinazokuja na bahari, kuna takataka ngumu ambazo zinaharibu uhai wa viumbe hai, zinatuharibu, zinatuathiri na sisi pia. Kwa hiyo sisi lazima tushirikiane na serikali, tuisaidie serikali yetu kwamba sisi tusafishe fukwe zile sehemu ambazo tunaweza tukafanya. Kwa hiyo sisi kama Protea by Marriott Zanzibar Mbweni Ruins tumefanya utaratibu huo kwa kushirikiana na jamii. Nashukuru sana jeshi la polisi, nashukuru sana sheha na watu wake, wametupa sapoti kubwa muda wote. Safari hii tukamuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, akaliona ni jambo jema, amesimama na sisi. Ni jambo ambalo kusema kweli tumejivunia, tunashukuru kwa sababu itakuwa ni hamasa kwenye jamii na litakuwa ni funzo kwamba fukwe ni lazima tuzisafishe sisi.
Wakati wa zoezi hilo, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Ayoub Mohamed Mahmud ameuagiza uongozi wa hoteli ya kitalii ya Madinatul Bahar iliyopo karibu na fukwe hiyo kufanya usafi maeneo ya fukwe zinazozunguka ili nazo ziwepo katika mazingira mazuri. Zoezi hilo la usafi la kualika viongozi mbalimbali hufanyika kila mwaka. Jamila Faraji, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.